Naitwa Amos Kusakula, ni katibu wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Same. Wilaya ya Same ina majimbo mawili ya uchaguzi. Tukianza na jimbo la Same Magharibi, zaidi ya wanachama na makada 17 wamechukua fomu ya kuomba ridhaa ya kuwa wabunge kwenye jimbo la Same Magharibi. Kwenye wanachama hao 17, wanachama wawili ni wanawake, lakini wanachama 15 ni wanaume. Jimbo la Same Magharibi waliojitokeza kuchukua fomu wamefika 14 mpaka leo, lakini wanachama watatu ni wanawake na wanachama 11 ni wanaume. Sambamba na kwenda na kundi kubwa la vijana wamejitokeza kuja kuchukua fomu, na nafikiri hii pia inatoa taswira kwamba kuonyesha Chama cha Mapinduzi bado chama ambacho kinaendelea kuwa mvuto na kinaendelea kuwa mwalimu Afrika na duniani kwa ujumla, kwa sababu sasa hivi mitandao ya kijamii yote imesimama, ni habari tu ni wanani kachukua fomu wapi na nani anataka kugombea wapi. Kwa hiyo hii kama inaonyesha kwamba ni chama bado kinapendwa na chama bado kina wanachama wengi na kina watu wengi wanaokisapoti chama hiki. Lakini pia nafikiri kwa Chama cha Mapinduzi kama zinavyoeleza katiba yetu, mwanachama yeyote ambaye ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi anayo haki ya kuchagua ama kuchaguliwa. Kwa hiyo wanachama wote wanaokuja wakiwa wanaonyesha kadi za Chama cha Mapinduzi, anakuwa ana haki ya kupewa na fomu kugombea nafasi anayoitaka, iwe ni diwani ama ubunge, ubunge wa jimbo ama ubunge wa viti maalum, udiwani wa kata ama udiwani wa viti maalum. Kwa hiyo sifa ya kutoa fomu sisi hapa mtu awe mwanachama, lakini sifa zingine zote za kuwa kiongozi nafikiri sasa tunaachia vikao, kwa maana ya vikao kwanza kwa nafasi ya ubunge kuna kikao cha kamati ya siasa ya wilaya, kuna kikao cha kamati ya siasa ya mkoa, lakini kuna kikao cha tatu ni kikao cha kamati kuu, lakini kikao cha nne ni kikao cha halmashauri kuu ya CCM taifa, ndio yenyewe inateua sasa majina matatu kwa wagombea kwenye kila nafasi.
Pengine umezungumzia hapo vijana na watu wenye rika la kati. Pengine kwa nini vijana wamehamasika sana kuchukua fomu za kugombea ubunge?
Kimsingi vijana si tu wamehamasika, nafikiri imekuwa ni utamaduni kwenye chama chetu. Chama cha Mapinduzi tunaona kinatoa fursa si tu kwenye nafasi ya ubunge, hata kwenye nafasi zingine za serikali, nafasi zingine kwenye mihimili yote ya serikali, tunaona vijana ni kundi kubwa. Na hata historia ya nchi yetu tunafahamu kina Mwalimu Nyerere wakati wanadai uhuru walikuwa ni vijana. Kwa hiyo nafasi hasa kijana, umri kwa kijana ndio umri wa kufanya mambo makubwa, ndio umri wa kutimiza ndoto yako. Kwa hiyo naona vijana wanahamasika kwa sababu vijana waliotangulia wengi wameonyesha njia. Kwa hiyo watu, hata jamii yetu imekuwa ina imani sana na vijana. Na kwa sababu chama chetu cha Mapinduzi sasa na cheki kinabadilika, kinaenda kulingana na nyakati zinavyotaka. Vijana wengi tumeona wanapewa fursa kubwa. Tunaona vijana wengi wako bungeni, vijana wengi wako kwenye wakuu wa mikoa, vijana wengi wako kwenye nafasi hizi za chama, vijana wengi wako kwenye nafasi za ukurugenzi, wakuu wa wilaya, madasi, kwenye nafasi zingine mbalimbali. Si yani nafasi, umri wa kijana ndio wa kufanya mambo. Maana hata kwenye timu za mpira kuna vijana. Hata jeshini kuna vijana, hakuna wazee.
Pengine sawa. Pengine tumezungumzia kwa upande wa vijana. Vipi wakina mama na wenyewe pia wamehamasika kwa kiasi gani kuchukua fomu hizi?
Kimsingi kwenye wanachama wote kwenye wilaya ya Same niliosema waliojitokeza kwenye nafasi ya ubunge wanachama 31, kwenye majimbo yote wanachama watano ni jinsia ya kike ambao ni wanawake, na wenyewe wamethubutu kuja kuchukua fomu kuwania ubunge. Upande wa Same Mashariki wamejitokeza wanawake watatu kwenye wagombea wote ambao walijitokeza kuchukua fomu 10 na ngapi, 14. Alafu Same Magharibi wamejitokeza wanawake wawili kwenye wagombea wote waliochukua fomu 17. Kwa hiyo kwa jumla kwenye wilaya mpaka sasa, labda kwa baadaye, kwa sababu zoezi bado halijafungwa, tumeshapata wanawake wako watano kwenye wale waliojitokeza kugombea nafasi ya ubunge.
Pengine ni kigezo gani muhimu sana ambacho mlikuwa mnaangalia nyie kama Chama cha Mapinduzi, lakini pia kama katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya Same?
Kigezo nafikiri ndio hapo unazungumzia kigezo cha kutoa fomu.
Yeah.
Fomu si kigezo, hakuna yani vigezo vya kutoa fomu hatupangi sisi. Labda la wilaya fulani na kigezo hiki, wilaya fulani au mkoa fulani. Yani vigezo ni vya Chama cha Mapinduzi ambayo ni taifa na tunafanana nchi nzima.
Ndio.
Mtu anayeruhusiwa kupewa fomu hapa kugombea nafasi yoyote, cha kwanza atimize sharti la kulipia gharama za fomu, lakini sharti la pili awe mwanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Sifa zingine zote za kiuongozi zitasubiri vikao. Kwa hiyo hizi mbili tu, anayekuja kuchukua fomu awe mwanachama wa Chama cha Mapinduzi cha kwanza. Cha pili anatakiwa aweze kuilipia ile fomu, gharama ya fomu ambayo kwenye ubunge ni 500,000. Nafikiri hili linafahamika nchi nzima.
Pengine hawa ambao wanakuja kuchukua fomu unamtambuaje sasa kama huyu ni mwanachama halisi wa Chama cha Mapinduzi?
Sio uhalisi tu, mwanachama hai, mwanachama anayekuja kuchukua fomu, sisi tuna akija tu ili kumjua ni mwana CCM anatakiwa atoe kadi. Kuna ile kadi ya zamani ile ilikuwa ya karatasi, lakini kuna kadi mpya electronic. Akishatoa hizo, sisi tunajua huyu ni mwanachama. Hiyo tu inatosha. Hayo mambo mengine tunasubiri vikao. Amelipa ada, hajalipa, tutasubiri kwenye vikao. Na ndio maana kwenye fomu kuna kipengele cha amelipa ada mpaka lini. Kwa hiyo vikao baadaye ndio vitaangalia hizo sifa zingine.
Lakini pia umuhimu sasa wa zoezi hili la kuchukua fomu, umuhimu wake ni upi?
Yaani umuhimu wa zoezi la kuchukua fomu, kwanza kabisa umuhimu wake ni hili ndio zoezi, yani tunaita nini, zoezi mama kabisa la kusema kwamba mwaka huu kuna uchaguzi. Hili ni zoezi mama kwa maana la kufanikisha uchaguzi wa mwaka huu ndani ya vyama. Lakini umuhimu wa pili, inaonyesha demokrasia kubwa sana. Chama cha Mapinduzi, unajua ni chama ambacho watu hawaelewi tu, ni chama ambacho kimekuwa kinatoa mafunzo kwa vyama vingine. Nafikiri sisi zoezi la fomu liko open, liko transparent nchi nzima, na mitandao, waandishi wa habari nyinyi wenyewe wote mnaona kinachoendelea. Lakini tunapofanya hili zoezi, maana yake kuchukua fomu, ina maana ule sasa ndio demokrasia. Kuna watu watachukua fomu, hizo ni hatua za kura ya maoni. Baada ya hapo vitaenda vikao, majina yatateuliwa, watu wataenda kwenye kura. Na haya matukio yote kwenye Chama cha Mapinduzi yako wazi na yako transparent. Lakini nyinyi waandishi wa habari nikiwauliza hapa, ni lini mlishawahi kuona mchakato wazi kama hivi kwenye vyama vingine vya siasa kwenye nchi yetu? Hata hamjui kwamba huwa wanafanya kura za maoni lini. Kote hapa watu wote macho ni Chama cha Mapinduzi. Hata wengine wa vyama vya upinzani wanatamani waje kuchukua fomu kwenye CCM. Na hili jambo liko wazi, yani hata ukiuliza mtoto mdogo, ukiuliza sasa hivi kwenye CCM kunaendelea nini, wanajua kuna uchaguzi. Lakini huu sio uchaguzi ule wa uchaguzi mkuu wa tume, bado mpaka Oktoba. Hii ni mchakato ndani ya chama. Haya, tukio hili kama nyinyi waandishi mtakiwa mliseme, tukio hili kama hili, mbona hatuoni vyama vingine vya siasa? Sababu chama kimoja tu ambacho kilisema kishiriki uchaguzi kwenye vile vyama vyote 18. Je, vingine mchakato wao wanafanya wapi?